Yes, bana, you know what time it is. This time around kuna kampuni inaitwa Xpeng. Kama nilivyokuambia ni kwamba hawa jamaa wanaitwa Xpeng, kampuni ya magari ya umeme kutoka pale nchini China. Ni kampuni ambayo of course this time around wanafanya poa katika utengenezaji wa magari ya umeme. Sasa wamekuja na idea mpya ya magari yanayopaa, yani Xpeng Flying Car. As I told you guys, washikaji wanafanya poa katika masoko ya magari ya umeme na wamekuwa katika mjadala mzito, amini katika zile sintofahamu kati ya wao na hawa wanaitwa Tesla, na ni competition katika kiwanda cha magari ya umeme, na inasemekana kwamba Xpeng wameweza kukopi na kupesti, kwamba ile timu yao wameweza kuteam up na kukopi na kupesti magari ya Tesla, magari ya umeme, na this time around wameweza kutoa magari yanaitwa Xpeng Flying Car. Sasa jieleze kwamba magari yao yanatoka lini, yapo katika modification gani ama yana features gani? Sasa karibu sana katika Fim Online, nimekuletea magari yanaitwa Xpeng Flying Car. Na sasa hii ni kampuni ya Kichina ambayo inapatikanika pale nchini China. Wameweza kuja na magari ya kupaa baada ya magari ya umeme Tesla electricity vehicle. This time around wamekuja na magari ambayo ni flying car. Magari haya bana yameweza kuzua mjadala kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususani katika mitandao pale nchini China na nchini Marekani, kwa sababu discussion ambayo inaendelea ni kwamba baada ya magari yao kuweza kuzinduliwa, wapo ambao wameweza kuilaumu timu ya Xpeng kwamba wameweza kucopy, I mean kusample kile ambacho kimefanywa na Tesla, kuanzia modification ya umbo ile utility vehicle, body yake, shape ya magari ya Xpeng yanafanana kabisa, yani kwamba ukiangalia magari yao yanafanana exactly na magari ya Tesla, I mean magari ya Cybertruck ambayo sasa hivi yanafanya vizuri sana pale nchini Marekani na duniani kwa ujumla. Ni magari ambayo yako very expensive, na kikubwa ambacho watu wamekizungumzia ni kwamba Xpeng wameweza kucopy na kupaste, kufanya ile modification ya shape za magari ya Tesla, na pia this time wameweza kucopy magari ya kupaa ya Tesla ambayo yanaitwa Tesla Aero ambayo mwaka 2026 rasmi itaweza kutoka, lakini pia hao jamaa wa China wameweza kutoa kitu kile kile, yani kwamba wameweza kufanya modification baada ya Elon Musk CEO wa magari ya Tesla kuweza kuzungumza kwamba kuna Tesla Aero, teknolojia mpya ya magari ambayo yanapaa itaweza kutoka rasmi mwaka 2026, na wao wameweza kutoa oda, yani kwamba hii tunaita ni ultra exclusive magari ambayo yatatoka rasmi mwaka 2026 ambayo pia yanatoka katika kampuni ya Xpeng na ni magari 10,000 ambayo wataanza nayo kwa ajili ya raia wa China. Lakini pia kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kwamba magari haya rasmi kabisa yatatoka yakiwa 10,000, lakini pia tayari utaratibu wa masuala ya anga pale nchini China wameweza kufanya testi kujaribu magari haya ambayo yatakuwa yanapaa, lakini pia wameangalia pia masuala mazima ya safety kwamba usalama utakuwaje katika usalama wa anga. Je, raia wataweza kujua elimu ya aina gani ambayo itaweza kuwalinda jinsi ya kuepuka, I mean, ku avoid accident katika anga ama kuepusha ajali mbalimbali na wasiweze kuingiliana na hizi skyscrapers, magari, I mean, majengo marefu pale nchini China. Of course tunajua kwamba China ni nchi ambayo ina majengo marefu na ni nchi ambayo kubwa. Sasa inapokuja swala zima la anga, kumekuwa na utata mzito kuhusu magari haya, na kampuni imeweza kutoa ahadi kwamba magari haya yatakuwa na safety ya kutosha, lakini pia yatakuwa salama kwa ulinzi wa raia, I mean, watumiaji, customs, lakini pia ni magari ambayo yana feature nyingi kwamba yataweza kutembea katika ardhi ya kawaida, lakini pia yataweza kufly. So itakuwa ni revolution katika masuala mazima ya transportation resolution na masuala mazima ya urahisishaji, I mean facilitation katika masuala mazima ya technology. So wanaitwa Xpeng. Kikubwa ni kwamba wamekuja kuleta competition katika swala hili la usafirishaji, I mean pia katika masuala mazima ya innovation, kuweza kuwa challenge Tesla. So niambia hapo chini, lakini pia muonaje teknolojia mpya ambayo inakuja na Wachina kupitia magari yao ya Xpeng Flying Car. So guys, niambia hapo chini kwenye comment section, lakini pia muonaje kuhusu review yetu ya leo kutoka hapa Fim Online. So guys, niambia hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.